Determines where you are going to. It determines how you interact with people, the values that are in you. But unfortunately, leo ukiangalia Wakristo na wale wenye sio Wakristo hakuna utofauti, kwa sababu tunaishi vile dunia inatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. We are bent low down to the values of the world. Tumeangalia na tumerudi kinyume kulingana na vile Mungu ametuita tukapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Your values should be based on the fact that you are a child of the Most High God. Your values, my values, should be based on the fact that I am a child of God. When I am walking, when I am doing my things, when I am doing my businesses, when I am interacting with people, something on me should tell me that I am a child of God. That should be the thing that is judging me. Hiyo ndio kitu yenye inafaa inihukumu ya kwamba kabla sijanyosha mkono wangu kufanya makosa, nikaweze kukumbuka ya kwamba mimi ni mtoto wa Bwana. Kabla sijanena kitu yenye inaweza kuleta madhara, nikapate kuelewa ya kwamba mimi ni mtoto wa Bwana, mimi ni mtoto wa Mungu. God has put values on you. Ameweka values, gharama. And that is why you are worthy. Praise the living God. Amekununua na gharama nyingi, damu ya Kristo ameweka ndani yako ili ndani yako iwe na dhamana, iwe na values that may attract him, may attract somebody else. And that is how we ought to live. Bwana Yesu asifiwe. Maadili zetu ziko kivipi kama Wakristo? Kama wenye wanatembea, wenye wameokoka, unaishi kivipi? How are your values? Watu wakiziona wanaweza kusemaje kukuhusu? Praise the living God. Wengine tunaishi maisha ya kusema ya kwamba I don't care. I don't care what is going to happen. I don't care the outcome. I will just do it because I have to do it. Bwana Yesu asifiwe. Your values determines your worth. The way I live, the way I value myself, the way I carry out myself will determine my worth. Mtu atasema yule mchungaji kweli ako na dhamana ndani ya maisha yake. And that is how we need to live. We need to live a people who have got values that are attractive. Maadili zenye zinavutia. Bwana Yesu asifiwe. How someone else treat you doesn't change your value. What people say about you doesn't lessen who you are. Mistakes you have done doesn't decrease your value. And that is not who you are. There is nothing that maybe you did that is going to decrease your value. It is all about how you carry yourself. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nimejibeba, umejibebaje kama Mkristo? Maadili zako ziko kivipi? Ukikaa mahali wa Kristo hawako, unaongea lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi peke yako, unakaa kivipi? Umejibebaje? Wakati uko kule college, somewhere far from where you are fellowshipping at, unakaa kivipi huko? Bwana Yesu asifiwe. Unavaaje ukiwa huko? Unajibebaje ukiwa huko? And Unfortunately, you find even the young ladies who are born again, because they are far away from each other, from the fellowship, from the church. Unaona wanaanza kuvaa tumbo cuts kwa sababu wanajua hakuna mtu ananiona. But that value will lower your worth. Praise the living God. It will lower your worth. So you have to try as much as possible that you may increase your value. Psalms 101 verse 3. Psalms 101 verse 3. I will set no wicked thing before my eyes. I hate the work of them that turns aside. It shall not cleave to me. Huyu ni Daudi, amejielewa na anasema ya kwamba sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Kwa nini Daudi anasema hivi ya kwamba kazi ya wale waovu ninaizichukia, hazitaambatana na mimi? Ni kwa sababu amejielewa na anajua ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme, na kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme, itabidi nikaishi jinsi Mungu anavyotaka. Wapendwa, kunaye vile Mungu anataka tukaweze kuishi. Kunaye vile Mungu amekuita ukaweze kukaa. Haujaitwa tu ukaweze kukaa kama watu wengine. Umeitwa ukakae jinsi Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Daudi baada ya kuelewa akasema ya kwamba sitaweka macho yangu nikatazame maovu, sitafurahia maovu ya dunia. Kwa sababu gani? Kuna vile ana value maisha yake, kuna vile ana value wito wake, kuna vile anaangalia na anajua hivyo, hivi ndivyo inavyotakikana nikaweze kuishi. Wako wapi wa Kristo wenye watasema ya kwamba kwa sababu ninajua nimeitwa, nitaishi kulingana na vile Mungu ameniita? Wako wapi hao wa Kristo siku ya leo wakaweze kuishi kulingana na mapenzi ya Bwana? Madini yao inasema nini? Wataishi vile wanavyotaka. Kama ni vijana, wataenda vile wanavyotaka. Kama ni vijana, watasiga nywele vile wanavyotaka. Kama ni vile wanavyotaka. Kama ni kuweka stadi, haijalishi, hata kama ni kijana ataweka hivyo hivyo, na huku ako kwa madhabahu, huku anacheza kwa madhabahu, huku anasifu Mungu. Ni madini gani yenye tumebeba kama Wakristo? Which values do we have as the Church of Christ? Which values do we carry as the Church of Christ? Your value will determine your destiny. Praise the living God. The values that are in you, if they are not pleasing to God, unfortunately, I come to tell you that they are leading you into destructions. And that is why many people today, they have been destroyed. Marriages have been destroyed because the values in those marriages are destructive. Praise the living God. Ni madini gani tumebeba kama Wakristo? We need to go back to the crossroad. We need to go back and call upon the name of the Lord so that we may receive Without regarding the laws and the teachings of God. Praise the living God. Some people, they think that if I can give, then I can corrupt God. It is never going to happen. You have to change your values. If you are going to attract God upon your life, you have to change your values. The whole nation has to change its values so that we may attract God more. Hatuwezi kuongea hivi na tunafanya kinyume. God is not a man. He's not a man. He's God. So he's going to follow you with the values of your life. The values in a person's life are those things which determine the person's identity and destiny. Your values determines your identity. Your identity. If I want to know you more, I will look at your values. Not the way you come to me. Naweza kuja uniambie mimi ni Mkristo, nimeokoka, ninapenda Kristo, mimi iko ABCD. What will enable me to identify you is the values you carry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hazitafichika. Siku ya kwanza unaweza kuzificha, siku ya pili zitaonekana. The values in us. The values in us. They give us the identity. They give us the identity. They tell people who we are. Kuna wazee wengine wanakuja kanisani, wanasema wanakuja wanaombewa, wanapata kuokoka. Na kwa sababu wamekuja na njia ya kutegea, anaendelea akijua ya kwamba wacha nijifiche nionekane kama mimi ni Mkristo, nimeokoka. Lakini ukikutana naye pale nje ni mtu mwingine tofauti. The values in his life will always give you the identity. The values I carry. Hata kama uko mama hapa uko mpole sana, kule nyumbani the values, people will know you with your values. Praise the living God. Watasema, hey, mama fulani ni jirani wetu hapa, lakini kule anashiriki, anakaaje? Kwa sababu kule nyuma wanakuelewa vile ukiingia tu kila mtu, yaani wewe unapigana na kila mtu, hakuna kitu inakupita bila kuongea. Your values gives you the identity. The identity in you. And that is how God also sees us. Anakuona kulingana na values zenye umebeba, zile maadili zenye umebeba ndani yako. Anakujua kulingana na vile umezibeba. Ndiposa jioni ya leo, kama kuna kitu yenye haifurahishi Mungu ndani yetu, lazima tukabadilike ili tukatafute maadili njema zenye zinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The values we embrace determines our success or failure. They determine your success or failures. For example, the person you marry, the education you acquire, how you treat people, the appearance you have, your friends, every area of your life is affected by your values. They determine the success of your life or the failures of your life. The values that you have. You have good values, you will succeed in life.
You have bad values, you will fail in life. Praise the living God. And that is why you see somebody, because he has got good values, he's a young person who is coming up with good values. Kila mtu anataka huyo. Umeona so and so, kila mtu anamtafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifika kule mtaani wanauliza tu, huyu yuko wapi? Umeona so and so, umeona so, kwa sababu ndani yake kuna madili mazuri. And they attract people. And you find out that there is success in this kind of a person. Na yule mwenye kila mtu anachukia, kila mtu akifanya kitu ni tulijua tu lazima atafanya, tulijua tu lazima atafanya. Brethren, we have to be very careful with our values. We have to be very careful how we treat people. We have to be very careful with our appearance, because they are either going to enable us to succeed or to fail in life. Bwana Yesu asifiwe. The way you treat people. Look at how people are responding back to you. When you have an issue, it is because of how you carry yourself, the values in your life. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukaangalie Exodus chapter 20. Exodus 20:3. Thou shalt have no other God before me. Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in earth beneath, or that is in water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, I am a jealous God, visiting the iniquities of the fathers upon the children and to the third and fourth generation of them that hate me, and showing mercy unto thousands of them that love me and keeps my commandments. Praise the living God. Utasoma mpaka 17. Lakini kitu yenye nataka ukapate kuelewa ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ninafuatilia mpaka kizazi cha nne wale wenye hawana maadili nzuri na mimi, lakini wale wenye wako na maadili nzuri ninawaonyesha neema. Praise the living God.